Waamuzi 6:11 Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya sinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. 13. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona? Amen. Haleluya. Ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mapepo yanawatesa watu wetu? Mbona magonjwa yamewakalia? Mbona hakuna majibu ya matatizo? Na tunasema tuko na Mungu. Na tunasema tumeokoka. Haleluya. Usiku watu halali. Umeokoka lakini wachawi wanakukalia. Yule mtoto akaniambia pasta kwamba haya mabonde akaniambia anavyowachukua watu wanaenda wanalima kule mabonde, wanalima matembele ya kule Dar es Salaam. Alafu usiku anawarudisha. Ndio mnasikia watu wamechoka choka, akasema unasemaje? Mpaka kanitajia watu wengine, mpaka wengine hata ni wanajeshi wana nyota zao. Haleluya. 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 Mpaka hata mwingine ni mwanasheria, pamoja na sheria yake bado anamkamata anamlimisha pale. Wewe mchana unajifanya huwezi kulima matembele, lakini usiku unalima. Haleluya. Mchana unapigiwa saluti, lakini usiku unaamrishwa. Haleluya. Gideoni akauliza, kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona? Mbona? Haleluya. Mbona tunafunga na kuomba lakini hali inakuwa vile vile? Mbona kanisa halikui? Mbona kanisa leo? Nashukuru Mungu hapa hamna ibada ile ya kwanza na ya pili, maana sijui kama ipo, lakini maana wengine wanatumiaga hiyo kuwa na hiyo naitaga tuition. Ukimaliza ibada ya kwanza na wai, alafu wanakimbia kutafuta mafuta. Saa 8 wako pale wanatafuta mafuta. Wanaenda tuition. Unajua tuition, mtoto akimaliza hapa anaenda tuition. Haleluya. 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 Amina. Amina. Haleluya. Wachache wengi wanakuja ibada za kwanza, si kwamba wanataka wae ibada za kwanza, no, amalize hiyo alafu aende tuition huko. Muulize mwenzako, umewahi kwenda hiyo tuition? Haleluya. Haleluya. Hebu muulize vizuri, muangalie vizuri wewe. Usiniangalie mimi, muulize huyo. Muulize umewahi kwenda tuition? Haleluya. Alafu unajua tuition ina gharama. Haleluya. Tuition ina gharama baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kimepungua. Mchungaji, tukiona watu wameenda hivi, huwa najiuliza Mungu, huwa namuuliza Mungu, ni nini nilichopungua? Ni nini ambacho nimepungua mpaka waende kutafuta tuition kule? Amen. Mama nafikiri alifika pale. Nimeliwasha. Bwana Yesu asifiwe. Limeiwasha. Limekaa asubuhi na jioni saa 9, saa 11 ile lazima. Lakini mpendo, haijakuwa rahisi, nimepigwa mishale ya kupindukia na mpaka na warokole. Ndio naenda kunistaki kwamba napiga kelele. Haleluya. Mpaka kabisa na mtu na urokole wake, nani pastor na ureferent wake Na master yake na diploma yake ya theology, anaenda kushtaki kama anapiga kelele. Haleluya. Lakini unashangaa Mungu ananiinulia wapagani. Mungu anainua wapagani. Yaani mtu asiyemjua Mungu. Yaani mpaka unashangaa nashangaa. Mimi juzi mmoja ananijia, ni usalama wa taifa. Amenijia tu pale akaniambia, baba, umemfundisha kitu kwanza, akatoa sadaka. Na amepigilia siku, unajua pale ndiko pale panaitwa Lugalo kwa sababu ni maeneo ambayo wanajeshi wengi wapo, wamejenga jenga pale, walikuja wakavamia, ndio maana panaitwa Lugalo pale Magoli. Moja na wewe nitakutetea kwa yeyote atakayesema unapiga kelele. Nikasema sio wewe unayeongea. Ninajua Mungu niliyemuita. Ninamjua Mungu niliyemuita. Lazima atakutumia. Lazima, maana yeye anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Na Bwana ameniambia kwamba nitainua mataifa kwa ajili yako. Haleluya. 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 Sikiliza kanisa. Gideoni anauliza yuko wapi huyo Mungu? Where is he? Kwenye mkutano huu tunamhitaji huyo Mungu. Haleluya. Haleluya. Unamhitaji huyo Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Daniel, Shadraka na Meshaki na Abednego, yule Mungu aliyeponya. Anasema ni yeye yule jana, leo hata milele, hajabadilika. Anarusha magongo yao. Haleluya. Tunamhitaji huyo Mungu sasa. Huyo Mungu anaenda kuonekana ndani ya wiki hii. Sina mashaka na Mungu wangu. Haleluya. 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 Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Haleluya. Yako wapi matendo yake ya ajabu? Halafu huwa anajiuliza akiwa peke yake, akiwa amesimama mbele ya upinzani, watu wasiopungua 450 wanamtazama. Haleluya. 450 ni manabii na wale timu yake. Je, unajua walikuwa wangapi? Unajua mashabiki walikuwepo. Haleluya. Na umati wote pamoja na ofisi yote ya ikulu ilikuwa nao. Haleluya. Ni kama leo utoke hapo uende usiwaambie Mama Samia usiwe na shida. Nataka ikulu yako na mawaziri wako wote na wabunge wako na wananchi wote wasimame huku. Alafu tuhakiki, tunataka kuona ni Mungu yupi wa kuabudiwa. Haleluya. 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 Elia hakuwa na mashaka na Mungu wake. Huyo ndiye Mungu tunayemhitaji sasa hivi. Bwana Elia alikuwa na uhakika. He was 100% sure that the God I'm serving is a living God, is a God who answers, is God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.